Usenge kwenye ufuo wa Ziwa Victoria wanaishi kwa hofu ya uvamizi wa viboko. Viboko hao huibuka jioni kutoka ziwani na kuvamia mimea na kuwasababishia wakazi hasara kubwa.
Wakazi wa Usenge ufuoni mwa Ziwa Victoria wanaishi kwa hofu ya viboko kuvamia mimea na kuhatarisha maisha yao. Viboko hao wamekuwa wakivamia mashamba yaliyoko karibu na ziwa na kutekeleza uharibifu mkubwa.
Sasa hizi mang'ombe ya serikali wanatusumbua sana juu hata tukilima wanaharibu nini, after kupalilia mahindi wanakuja wanafyeka tu.
Inatusumbua sana baharini hapa, hata hatuwezi lima, hatuwezi kukaa na amani, hatuwezi chota maji. Kiboko inatusumbua sana.
Wanaeleza kuwa shughuli zao za kila siku za kutafuta riziki zinatatizika kutokana na uwepo wa viboko hao wasumbufu, wakihofia kuwa ni msimu wa upanzi na huenda mimea yao ikaharibiwa.
Nasumbua sana, ametoka bahari tena anaenda kwa shamba yangu kwa boma. Sasa kiboko inasumbua, naomba serikali usaidie.
Hata tukilima mahindi, tunajaribu kulima tomato, asubuhi ukiamka unakuta kiboko imeharibu kabisa.
Mwenyekiti wa ufuo wa Usenge John Ochieng ametoa wito kwa serikali na idara ya huduma za wanyamapori kuingilia kati ili kuleta suluhu na utulivu kwa wakazi.
Kwa hivyo sasa mimi naomba serikali ya kaunti wa Siaya aingilie hii maneno, atusaidie sisi tupate vile tunaweza vua vizuri pamoja na wavuvi wetu.
Baadhi ya wakazi wamelazimika kuchimba mitaro na kuweka ua ili kujilinda dhidi ya viboko hao. Bado wanapenyeza na siku ya Jumanne waliwajeruhi wavuvi 14. Marsden Wambugu, Runinga ya Citizen.